Kazi za jumuiya hii ni nyingi, lakini zile chache ambazo tunaweza tukazisema, moja ni kusaidia wagonjwa ambao wametatizika katika mahospitali. Pili, kuhamasisha uchangiaji wa damu, hasa mfano katika mwezi kama huu wa Ramadhani kabla, ili iweze kusaidia kwa wagonjwa ambao watakuwa wamepata shida ya damu. Na kazi nyingine ya tatu ni kuandaa kambi za matibabu. Vile vile huwa tunawahamasisha jamii kuweza kufanya mambo yale ambayo yataweza kuwaleta kwa pamoja, kuwa na tabia njema za Kiislamu, tuweze kusaidiana. Jumuiya yetu hii ya JAI ni jumuiya ambayo inakuwa inapata misaada kutokana na waumini. Waumini huwa wanahamasishwa kuweza kusaidia kwa hali na mali, na wanapokuja katika vituo huwa wanakuja na chao mfukoni. Kwa hivyo hakuna mfadhili maalum wa kusema kwamba kuwa huyu ni mfadhili kwa ajili ya JAI. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna mwitikio mkubwa Mheshimiwa, kwamba JAI watu wameifahamu, na imani na wewe mwenyewe unaielewa JAI kwa vizuri. Kwa hivyo hii ni jumuiya ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia matatizo ambayo tumetangulia. Lengo la mkutano huu ni kuwaita madaktari, wauguzi na kada yote ya afya ili tuweze kuzungumza mambo ambayo yataweza kuinua imani na kuweza kuonesha daraja gani waliokuwa nayo wao katika kulifanya hili katika mtazamo wa dini ya Kiislamu. Tunaelewa kwamba kuwa imani inazidi kila ukifanya ibada, na tunataka tuwaambie wao wako katika ibada muda wote. Hili litakuwa ni kongamano la pili. Ramadhani ya mwaka jana tulikuwa na kongamano kama hili na lilikuwa ni la kwanza, lakini safari hii kwa kuja kwako Mheshimiwa inaonesha kwamba hili ni kongamano ambalo sasa limepata nafasi yake, na madaktari wao wataona sasa umuhimu wa kuona namna gani ya kuifanya kazi yao katika tabia zilizokuwa njema kabisa. Tunashukuru kwa kuja kwako. Changamoto ni za kawaida, lakini mafanikio ni mengi, kwa sababu mwitikio ni mkubwa na watu wameona kuna umuhimu wa kuweza kufanya haya ambayo tulokwisha kuyaanza. Nirejee tena kukushukuru kwamba hatuna chengine chochote cha kukwambia isipokuwa kuja kwako leo kwetu sisi ni faraja kubwa sana, na tunasema kwa hayo asante sana. Salamu alaykum.
Katika jukumu letu kumsaidia yule anayehitaji msaada, ile hidima tuitoe kwa yule ambaye anastahili kupewa, na tukifanya hivyo tutapata thawabu. Lakini vile vile tutakiwa tutoe khidma kwa yule ambaye hastahili kupewa wema vile. Kwa nini sasa tunatoa huduma kwa yule ambaye hastahili kupewa wema? Kwa sababu yule huenda ikawa ndio sababu ya yeye kujua wema wa Waislamu. Sasa hili muhimu kwamba tusikae tukaona huyu si mwenzetu, kwa hiyo si lazima kumsaidia. Yule ni vizuri zaidi kumsaidia, kwa sababu huenda ikawa ile ndio sababu ya yeye kuona wema wa Uislamu na kuwa Muislamu inshallah. Sasa hili jambo la tiba kwa Waislamu si jambo geni, ni jambo ambalo nafikiri mimi Waislamu ndio waliolianzisha.
Inawezekana watu watashangaa leo, lakini utibabu ni katika mambo ambayo Waislamu walianzisha miaka mingi sana iliyopita. Nimeangalia hapa wakati wa era ya Abbasid, ndio wakati walipotengeneza encyclopedia makubwa makubwa mpaka leo bado yanatumika. Upasuaji, surgery, ilianzishwa na Waislamu. Yule bwana aitwa nani? Ibn Sina ni katika watu ambao walifanya contribution kubwa katika eneo hili la tiba. Lakini ingawaje tumeanzisha sisi Waislamu na tumetoa mchango mkubwa, ukitazama leo Waislamu sisi ndio tumekuwa watazamaji, jambo hilo wanaendesha wenzetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeyaacha mafundisho yetu, tumeiga watu wengine, na wenzetu wamelichukua na wamekwenda nalo mbali sana. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba sisi kama watumishi wa Mwenyezi Mungu tuna mambo muhimu sana ya kufanya. Nilipokuja jana nilifikiri nilikuwa namjua daktari mmoja, lakini hata kabla ya hii video nilikumbuka kama kuna daktari mwingine. Kwa hiyo alhamdulillah tuna madaktari wengi, si wengi sana lakini wengi wa kutosha, na inasemekana akipatikana mmoja tu wa kufanya kitu, athari yake huenda ikawa kubwa zaidi. Muhimu ni nia na utendaji, nia na utendaji. Mmoja tu anatosha. Sasa kama tuko 10, 20, tunaweza kufanya jambo kubwa sana kama tukiweka nia ya kufanya mambo yetu vizuri. Sasa tufanyeje kutoka pale ambapo tumekuwa dhaifu mpaka tutakapoweza kuwa wenye impact katika society na community hii ya dunia leo? Mimi na mambo mawili matatu ya kusema. Kwanza, inabidi tuwe tofauti. Tuwe tofauti. Tutakuwa tofauti vipi? Kwanza, hatuna muda wa kutosha. Tukikaa hivi tunafikiri muda upo, muda upo, lakini muda haupo kabisa. Wewe tazama tu Ramadhani mwaka jana, Ramadhani hii, watu wangapi wamepotea, wa Mwenyezi Mungu amewachukua chungu nzima. Wewe una hakika gani kwamba kesho utakuwepo? Huna. Kwa hiyo whatever you can do today, fanya leo, usiahirishe mpaka kesho. Kama kuna jambo unaweza kufanya leo, fanya leo, usiahirishe mpaka kesho. Hilo moja. La pili ni sisi kujifundisha dini yetu. Sisi kama professionals, madaktari, wahasibu, mainjinia, utaona mara nyingi Waislamu wakiwa professionals mara chache sana wanakuwa wanajihusisha na dini yao. Mara nyingi wanataka wawe mbali kidogo na dini yao, sababu ndio unaonekana kwamba umekaa sawa sawa. Ukiwa na vikofia kofia hivi na nini, unaonekana Mswahili Swahili tu huyu, si sawa sawa. Lakini hilo ndio linalofanya watu watathmini kwamba dini yetu nayo ina thamani ya chini kidogo. Lakini akitokea professional akasema wewe na mimi am a professional, nafanya hivi na hivi, athari yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tujifundishe dini yetu. Na wajua mimi watu wachache, si wengi sana, madaktari na kadhalika, lakini hawajui dini yao. Sasa la mwanzo ni hili la sisi kujifundisha wenyewe dini yetu. Sasa inawezekana katika sisi kuna mashehe kidogo, basi shehe daktari amfundishe daktari ambaye hajui kitu. Zile cycle, study cycles. Mimi nakumbuka nilipokuwa chuo kikuu, nyumbani kwangu ulikuwa na study cycle, akifundisha marehemu Sheikh Rajab Yusuf Mnenge, yule mzee mtaalam sana wa matufe yale mwezi. Katika kitu ambacho naikumbuka ilikuwa ni ile kuandama kwa mwezi, na akitufundisha vizuri sana, na wakija maprofesa pale wakisoma na wakijua. Mpaka leo jambo lile limekaa vichwani mwa watu. Kwa hiyo wale ambao ni professionals wanaojua wawafundishe professionals wengine, kuwatafuta hasa, bana njoo nyumbani kwangu na darasa Jumapili asubuhi, watu waanze kujifunza kidogo kidogo. Hilo muhimu. Lakini muhimu zaidi ni kuifanyia kazi dini yetu, kuifanyia kazi dini yetu. Kama mlivyoona pale katika video, waziri anatafuta muda, amekaa chini, anampima mtu. Kwa hiyo usiseme mimi nina kazi nyingi sana. Huna kazi nyingi sana kwa sababu hujui kesho utakuwepo au hutakuwepo. Lile ambalo unaweza kulifanya leo lifanye leo. Kama unaweza kumpima mtu pressure, basi fanya hilo la pressure. Kama unaweza kutoka hapa ukaenda Pemba kwenye clinic, nenda mpaka Pemba kwenye clinic, usisubiri kesho. Na hilo sasa tunafanya shida ya kuahirisha, kwa hiyo mambo yetu hayaendi vizuri. La tatu na la mwisho ni watoto wetu. Hili jambo la khidma tunahimizana sisi wenyewe, lakini sasa tukirudi majumbani kwetu Tuwahimize watoto wetu nao waingie katika hili. Kwa hiyo kama kuna mtoto mzuri katika PCB, msukume katika medicine. Kama kuna mtoto aweza kufanya nursing, tumuingize katika nursing. Lakini vile vile kama kuna mtoto aweza kwenda hospitali kusaidia, tumuingize katika mambo haya ya kufanya huduma katika hospitali zetu, Jumapili au mara moja kwa mwezi, mara moja kwa wiki, vyovyote inavyowezekana inshallah. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mambo ambayo nafikiri leo niyaseme asubuhi ya leo. Tumeamshwa tuzungumze, na alhamdulillah nafikiri nimeyasema yale ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tuyaseme asubuhi ya leo. Namuomba Mwenyezi Mungu akubali haya mazungumzo yetu ya leo kama ndio mchango wetu, na awawezeshe na nyinyi muyazingatie ili muyafanyie kazi insha Allah. Na Mwenyezi Mungu awawezeshe mwakani tukutane tena katika hafla kama hii insha Allah.
Kwanza ningependa kusema Muislamu anajua katika maisha yake hapa duniani amekuja kuvuna, na hakuja kuvuna mahindi wala maharagwe, lakini amekuja kuvuna thawabu na malipo ya Allah tabaraka wa taala. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhira. Kwa hivyo katika sababu za kupata malipo na thawabu ni sababu tatu za msingi. Ya kwanza ni ibada tunazozifanya, sala, saumu na nyinginezo. Lakini ya pili ni unapomfurahisha kiumbe mwenzako. Pale unapomfanyia wema mwingine, basi ni sababu ya wewe kupata wema. Lakini la tatu pia ni wale wanaopata matatizo na misiba wakavumilia na wakasubiri, vile vile hawa hulipwa mema. Allahu tabaraka wa taala sema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema wala msifanye wema ili utambulike. Hata yule ambaye anaukataa wema unamfanyia, mfanyie wema, kwa sababu anaipenda wema ni mkarimu tajiri Allah tabaraka wa taala. Aya hii inamfanya kila mmoja wetu kutoa juhudi katika kufanya wema, na katika watu ambao wanastahiki kuikumbatia aya hii ni nyinyi madaktari, kwa sababu saa nyingine pia mwapata maudhi na maneno makali kutoka kwa wale mnaowatibu, kwa sababu kila mmoja, wanavyosema Waswahili, kila mwamba ngoma huvutia kwake. Yule mgonjwa huona unavyompa huduma kamwe hujamshughulikia madamu bado yuaumwa, na aweza kuwa na maneno mazito, lakini we mkumbuke Mola wako alokuambia wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanya wema, mimi Mungu wako na kupenda wewe kwa wema unaofanya. Wapenzi madaktari, wema ni sauti inayokurudia mwenyewe. Siku moja kuna mzee ambaye alipoteza kondoo wake, akaingia jangwani akiwa amemshika mkono mtoto wake kwenda kumtafuta kondoo. Walipoingia kwenye jangwa lile kuna majabali, mzee akawa akashika upande wa kulia, akamwambia kijana wake amtafute upande wa kushoto. Kijana yule kwenye jabali zile akiongea, anasikia sauti inamrudia. Akaiambia ile sauti, nyamaza. Sauti ikamrudia, eko ile, nyamaza. Kijana akamwambia, we nani mpumbavu? Sauti ikamwambia, we nani mpumbavu? Akamwambia, we unajua upanga wangu? Akamwambia, wangu unajua upanga. Kila anavyosema maneno makali, sauti ile ile, majibu yale yale. Kijana akapanic, akaanza kutusi. Mzee akasikia sauti, akatoka mbio, mtoto wangu yuko peke yake, mbona amekuwa na sauti kalivu? Alipokuja akamuuliza kuna nini? Asema kuna sauti hapa yanikorofisha, ninachosema inarudia tena inanitusi. Akamwambia hebu ngojea. Akamwambia ewe mtu mzuri. Sauti ikarudi, ewe mtu mzuri, wewe ni mwema sana. Akamwambia wewe ni mwema sana. Akamwambia babangu, kwani hakuogopa wewe? Mbona ameanza kuzungumza na lugha mzuri? Akamwambia mwanangu, hii ni sauti yako na hili ni somo la wema. Utakavyofanya wema ndivyo utakavyolipwa wema. Wapenzi mliochukua taaluma muhimu zaidi katika ulimwengu, Imamu Shafi amemsifu baada ya anayefundisha Qur'ani aliyoambiwa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, Bora wenu ni yule aliyoisoma Qur'ani akaifundisha, akasema kazi ya pili bora ni kazi ya matibabu ya daktari mwenye kutibu watu, kwa sababu wengine wote waliobeba kazi tukufu na twaziheshimu kazi zao. Injinia anapambana na vitu visiosema, anapambana na chuma, anapambana na nini na nini, lakini ukimwangalia lawyer, mwanasheria, 60 katika 100 anapambana na watu wakorofi wenye matatizo, lakini daktari anapambana na mnyonge dhaifu kwa ajili ya kunusuru uhai wake. Na Allah tabaraka wa taala anaonyesha thamani ya mtu mwenye kunusuru uhai wa mtu, waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia, mwenye kusababisha nafsi moja ikarudi kwenye uhai wake, malipo yake ni kama amehuisha ulimwengu mzima. Wataka nini daktari zaidi ya hili? Chukulia kile unachopata katika malipo unaolipa, basi hii ni sababu, ni wasila, ni vyombo vya kukupeleka katika lengo lako, na lengo lako ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Amekupa nafasi kwamba wewe unamlindia roho zake. Ichukue nafasi hii kwamba wewe si mfanyikazi, lakini wewe ni kiumbe bora ambaye Allah tabaraka wa taala anamtambua, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi anfa'uhum linnas, bora wa watu ni yule atakayenufaisha watu zaidi. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa kutoa huduma kwa jamii katika maisha yetu, tulenge zaidi tunalolifanya liwe ni sababu la kumfurahisha mwingine, pale anaposema man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama, yeyote ambaye ataweza kumwondolea muumini shida katika shida ya dunia. Na ni shida gani kubwa zaidi ya magonjwa? Hakuna shida inayomuumiza mtu kama kuumwa. Sasa unapomfanyia hivyo, shida moja tu ukaiondosha, ni sababu wewe, yani Allah kukuondoshea shida zako siku ya Kiyama, ambayo ndiyo siku nzito. Hii ni nafasi yako daktari, akaitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu akasema waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Akampa na nafasi mwanajai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule atakayemuondoshea madeni, yule mwenye uzito wa madeni akampunguzia uzito wa deni. Jai wako tayari kumsaidia, kumchangia ambaye amelemewa na madeni hospitali. Kwa hivyo hii pia mna nafasi mumepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkumbuke ule wepesi mtakaompa mgonjwa pale hospitali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah atamfanyia wepesi hapa duniani na akhira. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman satara muslima, akawapa nafasi wale wahudumu wote wa afya. Watu wa maabara wanaona siri nyingi za wagonjwa. Nyinyi mnaona madaktari siri nyingi za wagonjwa. Mwenye kumsitiri Muislamu akaona aibu yake na kasoro yake akastiri, Allahu tabarak wa taala atamsitiri duniani na akhira. Alafu akasema wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhi. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa nafasi wauguzi wanaowasaidia wagonjwa manases, kwamba yule atakayesimama katika kumsaidia mja wa Mungu, basi na Allah tabarak wa taala atasimama naye katika kumsaidia mja huo. Nyote hakuna aliyepoteza katika kutoa maarifa yake na afya yake na mali yake kwa ajili ya Allah. Wapenzi waumini, sitaki nichukue muda mwingi sana kwa sababu najua walio katika meza hii wana shughuli nyingi, na ni takrima kubwa kule kutupatia sehemu ya wakati kwa ajili ya kutusikiliza. Lakini lipi zaidi litakuwa kubwa zaidi ya wewe kwamba unakuwa ni sababu ya kuifariji nafsi iliyokuwa katika huzuni na masikitiko? Hebu nikupe kisa kimoja alichokieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke aliyekuwa baghia, mwanamke anayefanya kazi ya kujiuza mwili wake, ni mwanamke mchafu ambaye hana thamani katika jamii.
Lakini aliamua kutubu, akatoka mjini aenda kwao na ameachana na kazi hii. Kiu ilimbana, akatafuta sehemu, akakuta kuna kisima, akashuka, akachota maji na akanywa, akamaliza kiu yake. Wakati aendelea na safari yake, akakutana na mbwa, ulimi wake wagusa mchanga kwa kiu. Akasema huyu mbwa atakufa na kiu, na huyu ni kiumbe cha Allah. Akarudi akatoa kiatu chake, akajaza maji na akamnywesha mbwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alisamehewa dhambi zote na akaingizwa janna, peponi. Mwanamke mchafu, kitu alichokitumia kiatu kisicho na thamani. Mtu akikwambia wewe sio mtu kiatu, utamchapa kibao. Lakini mwenyewe kazi yake chafu, chombo alichotumia katika kufanya wema kitu duni, kiatu, na yule aliyomfanyia wema ni Mungu ambaye hatumthamini, ambaye ni najisi, lakini madamu ni wema alipata janna. Wewe unapomhudumia mwanadamu aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam, milango ya jana imefunguka kiasi gani? Tambua unalolifanya si kazi ya kutafuta tumbo lijae, bali kazi unaoifanya ni kazi inayokufungulia rehema na radhi za Allah tabaraka wa taala na nyumba tukufu ya janna. Wapenzi, nyinyi mlioifikia nafasi hii ya kuweza kuwahudumia wengine, kuwapa sababu za afya, bila shaka ni elimu, na mulisoma wengi, na kuna watu walikuwa wasomi wazuri sana kukushinda, lakini hakuchagua taaluma hii. Wewe ukabahatika kupata taaluma itakayokusaidia duniani na akhira. Kumbuka ni ihsani ya Allah, na Allah asema ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama vile Mungu alivyokufanyia wema. Kuna wengine wamepata elimu leo, walikuwa na akili kali, lakini hawakufika pale ulipofika wewe, hawakuchagua lile ulilochagua wewe. Linalohitajika tujue, kwa wema utakaofanya utalipwa wema. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Naona sijaona kucheka, nimalizie na kicheko. Ukicheka hata saumu itakuwa chini, haina maumivu sana. Kuna daktari mmoja alikuwa akifanya kwenye hospitali ya kibinafsi, na hospitali ile walikuwa wanatabia wale madaktari wamejiwekea mfumo wa kwenda haji kila mwaka madaktari wawili, lakini kupitia kwa muhasibu wanakatiwa pesa zao, mishahara yao, mpaka ikifika kiwango cha kuenda haji anajulishwa mwaka huu ni wewe. Kwa bahati mwaka ule kulitokea mama mmoja alikuwa akiishi na kijana wake ambaye ndiye anayemsimamia mama, baba yake amefariki. Kijana huyu ghafla alianguka nyumbani na akapata tatizo, akapata stroke. Mama akaitisha majirani na hakujua anapokwenda. Hospitali iliyokuwa karibu ni hospitali ya kulipa ya pesa ya kibinafsi, lakini mama kwa hamu ya mtoto wake aliingia naye pale, na yeye hana pesa. Lakini pia wale wenye hospitali waliona hali ya kijana yule mdogo na ugonjwa uliomfika mkubwa, wakakumbushana kuna mfuko wa mwenye hospitali wa sadaka, huyu tuendelee kumtibu. Wakamtibu. Daktari alifanya kila juhudi, kuna physician wawili pale, akafanya kila juhudi ya kumtibu mtoto huyu, na kila leo mafanikio ya afya yalikuwa yakionekana, kiasi wakawa na tamaa huyu atapona vizuri. Lakini kiasi ya maendeleo yanavyopatikana, asubuhi walikuja wawili kutoka ofisi ya utawala wa hospitali ile, wakimwambia mama, funganya virago vyako, ile sadaka imeisha na hapa ni hospitali ya kulipa, huwezi tena kumuuguza mwanayo. Sasa kamtafutie hospitali nyingine. Daktari siku hiyo anayemshughulikia kijana huyu naye alichelewa, aliitwa ofisi ya mhasibu na habari njema kuambiwa mfuko wako wa haji umekamilika, mwaka huu unastahiki tukubukie uende haji. Akatoka na furaha kubwa, akaona hili la kumshughulikia huyu kijana vizuri imekuwa ndiyo sababu. Akaingia kwa yule mgonjwa wake. Alipofika akampata mama yualia sana, na hasa baada ya kumwona daktari. Akamwambia, mama, walia kwa nini na kijana yuaendelea vizuri?
Akamwambia, najua naendelea vizuri, lakini nina habari leo kwamba mimi ni lazima nitoke na mtoto. Kwa nini? Kwa sababu nimeambiwa ilikuwa ni sadaka inaomtibu na imeisha, mfuko wa sadaka umeisha, ni lazima niende naye nyumbani. Kijana daktari alihuzunika na mwisho alifanya maamuzi, akatoka mbio mpaka kwa muhasibu, akamwambia usinibukie tena safari yangu ya haji, ule mfuko wangu wa kwenda haji umtumikie yule kijana mpaka apone. Hivi ndivyo, lakini usieleze kwamba ni mimi nimemsimamia, iwe ni siri baina yangu na wewe. Hivi ndivyo ilivyoendelea yule kijana mpaka akapona, akaruhusiwa kutoka. Siku alipotoka yule kijana, yule daktari ana furaha, mara mwenye hospitali yule mwenye mfuko wa sadaka akamwita yule physician mwingine ambaye ni daktari wake maalum, anasafiri naye kila mahali, amwambia leta vibali vyako, mimi naenda haji kama kawaida, utasafiri na mimi. Yule daktari alimwambia yule bosi wake, itakuwa vigumu mimi kusafiri na wewe kwa sababu mke wangu mjamzito na huu ni mwezi wake wa kujifungua, siwezi kumwacha mke wangu. Madaktari, mwatambua wake zenu, sio kazi tu, kuna wajibu ya nyumba yako, ina haki vile vile ipatiwe sehemu yake. Akamwambia itakuwaje na mimi naondoka naenda haji na wewe ndio daktari wangu? Akamwambia kuna mwenzangu tunaofanya taaluma hii, yani kazi hii pamoja, nitamuelezea ili uende na yeye. Akampigia simu, bosi anaenda haji na kawaida anaenda na mimi, lakini mwaka huu sitoweza na nimetaja jina lako, leta vibali vyako. Aliikataa haji kwa ajili ya kufanya wema kwa mgonjwa. Allah amemletea haji ya bure na atakuwa akilipwa kama yuko kazini mpaka kurudi. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Hivi ndiyo maisha yetu yalivyo katika dunia hii. Tenda wema ukimtarajia mwema ambaye ni muumba wako Rabbul Alamina. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.
Kwanza Mheshimiwa Rais, kabla kuendelea, ningeomba nikushukuru wewe binafsi. Ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii tumekuletea muda mchache sana, lakini alhamdulillah Mungu akupa ilhamu ukaridhia kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Naomba tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Hii inatupa moyo sana kuona kwamba uko mstari wa mbele katika kuona kwamba huduma za afya Zanzibar zinakuwa bora zaidi. Sisi tunasema kwamba problem yetu katika Wizara ya Afya, katika clinics pamoja na hospitali yetu ni customer care. Customer care yetu iko chini sana. Kwa hivyo ipo haja ya kupandisha daraja ya customer care ili wale wagonjwa wetu wanaofika katika vituo vya afya na hospitali yetu waridhike kabla kupata ile huduma yenyewe. Kwa hivyo customer care ni muhimu sana. Ni bahati iliyoje sisi Zanzibar kwa rais wetu wa Zanzibar ni daktari, tena daktari wa binadamu. Vile vile ni mtu mwenye huruma, ni mtu ambaye kwamba anatambua ubinadamu. Kwa hivyo tunapofanya haya mambo haya katika hospitali yetu tunajiaibisha sisi na vile tunamtia aibu rais wetu. Hapendi kuona wananchi wanasumbuliwa. Kwa hivyo ningeomba kwamba mwe very attentive katika kongamano hili, mjadiliane na muone njia sahihi ya kuweza kushughulika kutoa huduma zenu kwa njia ya usahihi kabisa. Na kama mnavyojua kama tunakwenda katika swala la insurance kwa ajili ya wagonjwa wetu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuona kama customer care inakuwa nzuri. Tuendelee kujitahidi kutoa huduma safi na salama, huduma nzuri kabisa. Sisi tuna mifano ipo katika sisi madaktari na manasi. Wako madaktari na wako manasi Mimi nawajua kwa majina, hawajali muda wa kufanya kazi, wanakaa siku mbili hospitali, wanalala hapo hapo, analala anaamka, anapiga mswaki, analala anaamka, anaendelea na kazi. Mimi nawajua. Na wako manasi ambao kwamba wanafanya kazi vile vile kwa ushujaa na wanafanya kazi kwa uzuri kabisa, lakini kuna wengine vile nawajua hasemeki. Kwa hivyo ni lazima tubadili tabia. Nitakupa ni mfano mmoja tu. Kule Pemba kuna dokta mmoja, Dr. Yusuf. Dr. Yusuf yeye ni yumo katika administration, anafanya kazi na afisa mdhamini kule. Kwa muda wote anakuwa ofisini yeye. Ofisini akitoka saa 9:30 anakwenda nyumbani, anakwenda kula kidogo, akisha utamkuta yuko hospitali vitongoji kama ameingia saa 10 au 11 mpaka 3 usiku, anatibu wanakwenda pale kama daktari. Si kazi yake aliyopangiwa, lakini kama daktari anahisi ana wajibu wa kutoa huduma na ameona kwamba kuna pengo kubwa katika madaktari. Kwa hivyo anatoka akimaliza kazi zake za ofisini anakwenda hospitali saa 10 au 11 mpaka 3 usiku anaondoka, wakati halipwi wala kazi ile hakupangiwa, lakini daktari ambaye kwamba anawajibika. Kwa hivyo tunawajua mmoja mmoja wale ambao wanawajibika, na nahisi kwamba ipo haja ya kuwaiga wale ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hivyo naamini kwamba kongamano la leo hili litasaidia sana katika kujenga imani kwa wafanyakazi wetu hawa. Mheshimiwa Rais, mwaka jana walikuja baraza la wauguzi kwako kuja kukuona. Mimi walikuja kunipa mrejesho kwamba tumekwenda kwa Mheshimiwa Rais na ametuambia tujitathmini. Sasa tuna kazi kubwa hapa sasa hivi ya kujitathmini. Kwa hivyo wauguzi wanaendelea kujitathmini, lakini ni muhimu sana tathmini hiyo ikimalizika tumpelekee mrejesho Mheshimiwa Rais. Message ile ni message muhimu sana, tujitathmini. Naomba wauguzi na baraza letu tujitathmini, tuone ni njia gani sahihi ya kuendea kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima kubwa kabisa naomba uje kutufungulia kongamano hili inshallah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika kongamano hili la madaktari na wahudumu wa sekta ya afya ambalo linatoa fursa ya kujadiliana na kutafuta njia bora za kutoa huduma za afya kwa wananchi. Ni fursa adhimu ya kujadiliana, kukumbushana na kuelimishana juu ya umuhimu wa nadharia na mitazamo ya Kiislamu katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Natoa pongezi zangu za dhati kwa asasi ya JAI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuandaa kongamano hili muhimu katika juhudi zetu za pamoja za kuimarisha huduma za afya na tiba hapa Zanzibar. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili muhimu. Vile vile naipongeza jumuiya ya JAI kwa kufungua tawi hapa Zanzibar. Nafahamu kazi kubwa inayofanywa na jumuiya hii na nathamini ushirikiano inayoendelea kutoa kwa serikali zetu zote mbili katika kuimarisha sekta ya afya. Ushirikiano huo unaenda sambamba na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi na asasi zisizo za kiserikali katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, kwa upande mwingine naipongeza jumuiya ya JAI kwa kuona umuhimu wa kutayarisha kongamano hili lenye maudhui ya kidini hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kuimarisha huduma za afya zinazotolewa nchini. Kama tunavyofahamu, wakati wanafunzi wanapokuwa vyuoni, mara nyingi hufundishwa mifumo na njia za kutoa huduma za kinga na tiba kwa kutumia nadharia za kisayansi bila ya kuweka mkazo wa imani ya kidini ambayo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ni muhimu tukazingatia kwamba utaalamu na utendaji wa mwanadamu katika fani yoyote ile unaambatana na imani yake. Kwa hivyo, imani ya dini na uchamungu ni nyenzo muhimu ya kiutendaji katika sehemu tulizoajiriwa au tunazozifanyia kazi kwa ujumla. Ndugu washiriki wa kongamano na wageni waalikwa, nimevutiwa sana kuona kwamba katika kongamano hili wapo mashehe mbalimbali wa JAI kutoka Tanzania bara, Zanzibar na hata kutoka Mombasa. Vile vile wapo madaktari bingwa, wauguzi, wafamasia, maafisa wa afya, wana maabara, wenye viti na warajisi wa mabaraza ya kada hizo kutoka pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imani yangu ni kwamba kongamano hili litakuwa na tija kutokana na kuwepo kwa wataalamu wengi wabobezi wenye uzoefu mkubwa katika sekta hii ya afya. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya kongamano hili isemayo malipo ya wema ni wema. Kauli mbiu hii ina mafundisho na mazingatio muhimu kwa madaktari na wauguzi ambao wana dhima ya kutoa huduma muhimu za afya katika mazingira mbalimbali. Kauli mbiu hiyo inatufahamisha kwamba pamoja na kutegemea malipo kutoka kwa waajiri wetu, vile vile katika huduma tunazozitoa tuwe na nia njema ya kujitolea, huku tukitegemea na kuomba malipo bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni bora zaidi na yenye fadhila za kudumu. Uislamu unatufundisha kwamba malipo ya kila kitendo yanategemea na nia zetu. Na wasihi madaktari, wauguzi na nyote mnaofanya kazi katika sekta ya afya kwamba wakati mkiwa kazini muwe mnamuomba Mwenyezi Mungu akulipeni mema kwa huduma mnazozitoa na mfanye kazi kwa ari na bidii, mkijua kazi mnazozifanya ni sehemu muhimu ya ibada. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na madaktari na wahudumu wa afya na kwa kuzingatia mantiki ya kauli mbiu hii ya kwamba malipo ya wema ni wema, serikali imeweka mazingatio maalum katika kuimarisha maslahi ya madaktari, wahudumu na watendaji wa kada mbalimbali za afya. Ahadi niliyoitoa ya kuimarisha maslahi ya makundi hayo iko pale pale na inshallah tutaitekeleza mapema iwezekanavyo. Nilipata kusema katika maeneo mbalimbali kwamba tumepitia upya maslahi ya wafanyakazi wa afya hapa Zanzibar. Tumeona kwamba hayaendani na kile kitu kinachoitwa scheme of service. Kwa maana hiyo, mtu anaweza akaajiriwa leo akamzidi yule aliyekuwepo kazini miaka 20. Tumeangalia upya na tumepanga sasa tutakwenda na scheme of service, na inshallah malipo yatakuwa bora zaidi kuliko yalivyo hivi sasa. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, nimearifiwa kwamba miongoni mwa mada zitakazojadiliwa katika kongamano hili ni fadhila za kumhudumia mgonjwa kwa mnasaba wa Qur'an, mchango wa wanazuoni wa Kiislamu katika tiba pamoja na fikhi ya utibabu. Vile vile nimeelezwa kuwa mtajadili juu ya maadili ya utibabu kwa mnasaba wa Qur'ani na hadithi pamoja na falsafa ya kiapo katika Uislamu. Mada hizi zote ni muhimu na zinajenga hamu ya kutaka kuzisikiliza. Nimefurahi kwamba katika kongamano hili zaidi ya madaktari na wauguzi waliokwisha ajiriwa, vile vile wapo wanafunzi wa fani mbalimbali kutoka vyuo vyote vya afya vilivyopo hapa Zanzibar ambao wanategemea kuhitimu katika miaka ya hivi karibuni. Imani yangu ni kwamba taaluma watakayoipata kutokana na mijadala itakayoendeshwa hapa leo itapanua upeo wao na kuongeza imani ya kidini sambamba na kuwatayarisha kwa watendaji bora watakaotekeleza majukumu yao kwa kuzingatia maadili ya kidini na ya kisayansi. Bila ya shaka, Mjadala utakaoendeshwa kuhusu falsafa ya kiapo utafafanua juu ya dhima ya utiifu na uadilifu kwa kila mwenye kula kiapo. Ni matumaini yangu kwamba wanafunzi nyote mliopo hapa mtasikiliza na kuchangia vizuri mada zote zitakazojadiliwa hapa ili mkiondoka hapa muwe mmejengeka zaidi kielimu, kinidhamu na kimaadili. Ndugu wataalam na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kipaumbele katika kuimarisha sekta ya afya. Katika hatua ya kwanza, tumefanya maamuzi ya kuimarisha miundombinu kwa kuhakikisha kuwa tuna hospitali ya kisasa katika kila wilaya ili kuondoa usumbufu wa wananchi kufuata huduma hizo nje ya wilaya wanazoishi. Ujenzi wa hospitali hizo unaendelea vizuri pamoja na hospitali ya mkoa kwa mkoa huu wa Mjini Magharibi ambayo inajengwa katika eneo la Lumumba. Sambamba na uimarishaji wa miundombinu, serikali inaendelea na kazi ya kuimarisha mifumo ya utoaji huduma ikiwa ni pamoja na kugharamia huduma za afya kupitia mfumo wa bima ya afya. Dhamira ya serikali ni kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya kila mwaka ili tuwe na uwezo mkubwa zaidi wa kununua dawa na vifaa tiba, kusomesha madaktari na wauguzi, pamoja na kuongeza idadi ya madaktari bingwa na wataalamu wa fani mbalimbali. Juhudi zetu hizi zimelenga vile vile kupunguza idadi ya wagonjwa tunaowapeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu ya rufaa. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mipango yetu yote hii inafanywa kwa ushirikiano wa karibu na sekta binafsi pamoja na asasi mbalimbali zisizo za kiserikali. Tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza kwa kushirikiana nasi katika kuimarisha sekta ya afya. Bado mahitaji makubwa ya huduma za afya yapo, kwa hivyo bado zipo fursa za kujenga hospitali kubwa za kisasa zenye kutoa huduma za kibingwa za daraja la juu ambazo zitawavutia watu kutoka mataifa mbalimbali. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, namalizia hotuba yangu kwa kuihakikishia jumuiya ya JAI kwamba serikali itaendelea kuiunga mkono na kushirikiana nayo ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tumefurahishwa na kazi nzuri inayofanywa na jumuiya hii kutoa huduma katika maeneo mbalimbali. Kambi za matibabu mnazoziendesha zimewezesha kuwasaidia wananchi wengi kupata huduma wanazozihitaji. Vile vile serikali inathamini sana juhudi zenu za kuhamasisha uchangiaji wa damu, jambo ambalo linapelekea kuokoa maisha ya watu wengi. Ndugu wataalam, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena naipongeza jumuiya ya JAI kwa kutayarisha na kuendesha kongamano hili muhimu lenye maudhui ya kidini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shukrani maalum ziende kwa watoa mada na waendeshaji wa kongamano hili kwa kukubali kutekeleza jukumu hili muhimu. Aidha, shukrani maalumu ziende kwa waandishi na watendaji wa vyombo vya habari kwa kuendelea kuwa nasi katika shughuli mbalimbali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aizidishie neema na baraka nchi yetu na atupe wepesi katika kutekeleza mipango yetu ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba kongamano hili la madaktari na wahudumu wa afya limezinduliwa rasmi. Nawatakia nyote Ramadhani njema na asanteni sana kwa kunisikiliza.